I say my people, mambo mpo poa? Nipo najipikilisha pikilisha bagia za breakfast. You see? Najipikilisha pikilisha bagia za breakfast. Sasa tukishamaliza hapa, basi nitawakaribisha na ninyi mje kukula. Sawa wadau eh? Sawa watu wangu wa nguvu eh? Tunatengeneza bagia za breakfast. Natafuta soko la kilabuni. Nikipata tu soko la kilabuni, basi nitaanza kutengeneza na mimi nipeleke kilabuni. Naona eh? Hizi sio za kusaga hizi. Hizi za kutengeneza tu kwa mkono. We have done it through mortar and paste. Yes. We did it through mortar and paste. Yeah, hivi bagia kwa Kiingereza jamani zinaitwaje? Hebu mnisaidie wenzangu. Bagia kwa Kiingereza zinaitwaje? Bagia kwa Kiingereza tunaitaje? Na hiki ndio kinyunga chake. Ndio kwanza nimeanza. Huu ndio pishi la kwanza hili. Hili ndio pishi la kwanza. Ndio kwanza nimeanza. Ukitaka nikufundishe na wewe nakufundisha, kwa sababu na mwenyewe nimefundishwa. Na mwenyewe nimefundishwa, ingawa mamangu alikuwa mpishi mzuri sana, mamangu mkubwa, lakini sikupata hata nafasi ya kujifunza kwake. Nimekuja kujifunza hapa hapa juzi tu. Unaona eh? Mamangu mkubwa ni bonge la mpishi wa bites, lakini wala sikupata hata mwafaka wa kujifunza kutoka kwake. Si tunatumbukiza nyingine, na wanashauri unapotumbukiza mafuta yasiwe ya moto sana. Sasa hapa wakati naipua nilipunguza mafuta, nilipunguza moto I mean. Wanasema moto hautakiwi uwe mwingi sana, moto unatakiwa uwe mdogo ili kwamba zisibabuke, ziive vizuri ndani. Saizi unaamua mwenyewe unaweka saizi gani. Mimi hapa natengeneza za familia tu, sio za biashara. Kwa hiyo hata nikiweka kubwa kubwa kama hivi ili niwahi tu kumaliza, it's up to me. Lakini kama unatengeneza za biashara unakuwa na saizi yako mwenyewe ambayo unakuwa unaiandaa kulingana na bei ambayo utaipelekea sokoni bidhaa yako. Sawa wapenzi? Sasa mimi ninaweka kubwa kubwa hivi, mtoto akichukua mbili tatu, breakfast kashiba. Unaona eh? Breakfast kashiba. Ni rahisi sana kutengeneza bagia, rahisi mno. Na unapotengeneza lazima uwe na mahitaji pembeni kama hivi, sehemu ya kuweka bagia zikishaiva, lakini kinyunga chako cha bagia, lakini na maji safi pembeni, kwa sababu lazima uoshe mikono wakati fulani fulani. Sawa eh? Lazima uoshe mikono unapotaka kutumbukiza, lakini lazima uoshe mikono ukimaliza kutumbukiza. Kwa hiyo haya maji yanakuwa ni maji safi kabisa ambayo yanaweza yakafanya kazi salama na chakula chako kikawa salama kabisa, kisikuletee shida na changamoto kwenye afya yako. Sawa wadau? Na pale tuna ungo, ule ungo tumeweka standby kwa ajili ya kufunika hapa Kwenye hili beseni tukishamaliza kupika bagia zetu. Na pale pana kachachandu kale, sio kachachandu sio kanini, pilipili za dukani za viwandani. So pilipili zangu bado hazijaanza kuzaa. Zikianza kuzaa nitatengeneza pilipili zangu mwenyewe. Tangawizi, kitunguu saumu, pilipili kwa wingi, hivyo yani. Ukitaka unaweka na kanyanya kidogo, vitunguu maji, unaweka viungo vingi. Wewe. Ukija kula maidia. Hapa penyewe nikitengeneza chachandu ile. Ile chachandu watu wanapenda kula na chips, chachandu watu wanapenda kula na nyama na nini. Tengeneza na bagia hizi, ogopa. Unatupia na kapilipili kwa mbali, unasikia? Hatari, yani ni hatari ndugu zanguni. So wewe ukitaka somo just call me. I will respond. Love you so much my people. Yaani kila siku asubuhi kula mawaliwali sijui nini, lazima kubadilisha. Na kila siku kununua tu mabites kutoka kwa watu. Wakati mwingine tengeneza bites zako mwenyewe. Maana hata wanaotengeneza huko bites mtaani huko jamani, hatujui usalama wake. Unaona bwana? Hatujui usalama wa chapati za mtaani, hatujui usalama wa vitumbua vya mtaani. Tunasikia mambo mengi kwenye maigizo, kwenye komedi, lakini kwenye maisha haya mambo tunayosikia ni ya kweli. Unaona? Hujui maji aliyokandia hizo na hizo chapati amefanyia nini, hujui. Kuna mambo mengi yanaendelea. So ni vizuri kujifunza funza tu mwenyewe vitu vidogo vidogo kama hivi. Wakati mwingine ukipata kamuda unajipikia mwenyewe tu, kuepusha nini? Kuepusha shari na kuitetea familia yako isipate na magonjwa na maradhi ya ajabu ajabu. Sawa, mpo.